Na hadi wa leo basi kinazidi kutesa anga. Mimi muda wangu unakimbia sana msikilizaji, simana kitu kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Tunahitaji kununua transmitter na station transmitter link. Wasilisha mchango kupitia paybill number ni 625 625, account number ni 012450 85 21 78 00 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Sasa hivi na kuelekeza kwenye CHUMA HUNOA CHUMA, ambapo naenda kuzungumzia mfamasia John Pemberton. Mfamasia kwa jina John Pemberton ni CHUMA HUNOA CHUMA. Mwaka wa 1886 mfamasia John Pemberton, ambaye kwa wakati huo alikuwa anajulikana kwa jina maarufu la Mr. Doc, alikuwa amerudi kutoka vitani na akawa anawaza kujaribu tena baada ya kufeli mara kadhaa. Alitaka kugundua kitu kitakachompa faida ya biashara. Alitaka kugundua kitu ambacho kinaweza kumpatia faida ya biashara. Sasa baada ya kufanya majaribio, ndipo aligundua formula ya kikemikali ya kutengeneza kinywaji cha Coca-Cola, na kwa kushirikiana na Frank Robinson, imagine, alikuwa na wazo na ilibidi ashirikishe mtu ambaye kwa jina anajulikana Frank Robinson. Walitengeneza logo na kauli mbiu ya kwanza ya Coca-Cola ya The Pulse That Refreshes. The Pulse That Refreshes. The Pulse That Refreshes. Hata hivyo, kwa mwaka mzima wa kwanza walifanikiwa kuuza chupa 25 peke yake tu, ingawa kwa sasa wanauza zaidi ya chupa bilioni 1.8 kwa siku. Walifanikiwa kuuza 25 peke yake. Kama ni wewe utaacha, lakini hawakuacha, waliendelea. Na sasa hivi ninavyozungumza, kinywaji cha Coca-Cola ukienda Marekani na ukiwa Afrika, ukienda Ulaya, ukiwa Australia, ukienda India, ukienda Japan, kinywaji cha Coca-Cola akibadilishi ladha. Na chupa zinazouzwa za Coca-Cola duniani kwa siku ni 1.8 billion. Na huyu ni mtu ambaye alijaribu vitu vingi akifeli. Kanuni ya kuanza kidogo unaweza kuitumia kwenye fedha, biashara na hata kazi unayofanya. Anza tu kwa udogo wako, usijali. Anza tu hapo kwa mkeka, kwa hiyo form, anza tu, usijali. Badala ya kudharau kidogo ulicho nacho, unadharau wewe kidogo ulicho nacho. Jiulize, nitatumiaje kidogo nilicho nacho kupata kikubwa ninachokitamani na kukifuata? Je, wewe una nini kidogo mkononi mwako ambacho unaweza anza kukitumia? Hata Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi? Akaonesha akona na bakora lake basi. Basi piga chini. Ikakuwa joka. Yule mtumishi wa Mungu aliuliza yule mama, una nini? Yamebakia tu kama mafuta kadogo tu. Kadogo. Unaweza kupanga mpango wa kujipatia uhuru wa kifedha kwa kuanza na pesa kidogo, mtaji au kazi ndogo ndogo. Hicho kipaji ulicho nacho ni mtaji. Utanishukuru baadaye. Na hiyo ndio CHUMA HUNOA CHUMA.